Haleluya, haleluya. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Ni neema ya Mungu, ni rehema za Bwana ametukirimia tena katika siku hii ya leo. Mungu ametupa kibali tena kuendelea kupumua. Ninayo furaha, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe uliyebarikiwa na Bwana. Hakika wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu wa miliki ya Mungu, wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu, wewe ni taifa takatifu la Mungu. Wewe umepewa thamani na Bwana sana, hata amekupa pumzi kuendelea kupumua. Kuna wale ambao walitamani kuendelea kupumua katika siku hii ya leo, lakini hawako. Walikuwa na magari na majumba. Sio kwamba wao wametenda maasi mbele za Bwana akaamua kuwazima au kuwafanyia hali ya kupatwa na mambo mabaya, lakini kwamba Mungu amekusudia tu kwako kukurehemu kwa kusudi, ili ajidhihirishe, ili ajitukuze juu ya madui, juu ya wabaya wako. Mungu ameendelea kukuacha hai ili kwamba atakapokuinua umtukuze yeye, sio atakapokuinua uanze kujitukuza wewe, ila anataka atakapokuinua useme hakika kuna Mungu aliye hai, kuna Mungu muumbaji. Nimeuona mkono wake Mungu ukinitoa mavumbini na kuniinua juu. Ni Mungu aliyeniinua, ni Mungu aliyenifanikisha. Huyu ni Mungu amenibarikia. Yesu asifiwe sana. Mungu anaendelea kukuweka hai kwa kusudi. Atakapokuinua, sio na wewe ndio ujiinue, umuinue yeye, naye atakuinua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nao sababu ya kumshukuru Mungu kwa wema na rehema. Amekupigania, amekulinda. Ninasikia furaha kwa sababu umekuwa ni msikilizaji, ni mfuatiliaji na unazidi kujifunza kila siku itwapo siku. Na mimi ndio maana nasema kila siku kwamba wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa thamani, hata itajalisha mwenzako anakuonaje. Haitajalisha ni mwenzi wako, ni bosi wako, ni dada yako, ni baba yako, ni mama yako, ni nani, anakuona vipi, lakini wewe ni mtu bora sana mbele za Bwana. Usamani wako hauwezi kulinganishwa na usamani wa mwanadamu anaokutazama nao. Wanadamu tuna tofauti sana. Mwanadamu ana wengine wanatamani kuona mtu akiwa na kitu, lakini kama atakuwa hana kitu hawatamani hata kumuona huyo mtu. Wanamtamani kumuona akiwa katika hali fulani. Anatoa 2,000 2,000, 10,000 10,000, lakini wakiona kwamba hana, wanakata mawasiliano naye. Wakiona ameinuliwa, wanakuja karibu naye. Hao ni wanadamu. Usifedheheke wala useme hii ni nini, lakini yeye Bwana anakupenda. Una mia, hauna mia. Una sadaka, hauna sadaka. Yaani anakupenda tu. Umelala chini, umelala juu ya kitanda. Umekula maharage na wali, umekula ugali bila mboga. Anakupenda tu. Wengine wakijua unakula ugali bila mboga kwa sababu umekosa mboga, hata hodi hawapigi kwako. Ashukuriwe yeye Mungu anayetupenda kwa kila hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Bwana. Wewe ni mtu muhimu sana, na Bwana ameandaa kufungua njia juu ya mapito unayopitia. Ameandaa kufanya barabara ambayo utatembea nayo kwa ajili ya kumtukuza yeye, si kwa ajili ya kujitukuza wewe. Kwa hiyo ujilinde na ujihadhari. Mungu anapoenda kukuinua, usiinuke na wewe, muinue yeye aliyekufanikisha. Halo? Basi nimeanza tu pointi hiyo kwa ufupi, si kwamba tumeingia kwenye somo. Ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa rehema na kibali alichotupa Bwana katika wakati huu. Basi acha niombe kwa ufupi, tuende kwenye neno moja kwa moja. Haleluya, haleluya. Baba, nasema ni asante Yesu kwa uweza wako na rehema zako. Ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, ndugu yangu huyu, na ni wa thamani sana kwako kuliko hata kwangu. Kwangu mimi ni wa thamani, lakini najua kwako Mungu huyu mtu ni wa thamani sana sana, Na ndio maana umeendelea kuweka uhai ndani. Kuna wale walitamani kuendelea kuwa hai lakini hawako hai. Asante Yesu, maana unazidi kumpigania na kumuonekania. Nami na imani kwamba katika jambo analolihitaji kwako Bwana Yesu utalifanyia njia na utamuinua. Na Mungu ninakusihi Baba, usinyamaze kwa ajili ya haja zake. Naomba Mungu kamthibitikie, ukamuonekanie. Hata katika somo hili anapoenda kujifunza, akajifunze kitu cha kumfanikisha, kitu cha kumkuza kiroho, cha kumuinua, cha kumfanya asonge mbele, cha kumfanya au kuone wewe Yesu katika majaribu na hali anayopitia, na ndipo Bwana utakapomthibitikia na kumuonekania. Asante Yesu, maana kabidhi majira mikononi mwako, na wakati huu mimi nikazidi kuwa mdogo, wewe ukazidi kuwa mkubwa, maana nakuinua wewe Yesu uliye kipaumbele chetu, wewe uliye kipatanisho chetu. Asante Yesu kwa rehema zako, nami na imani maombi haya ni thabiti kwako. Amina. Haleluya, haleluya. Namtukuza Mungu na kumuinua Mungu katika kipindi hiki au katika wakati huu. Utakuwa nami mnenaji Mtumishi Peter H Mansy. Namshukuru Bwana kwa rehema na fadhili. Tunaenda kuangalia somo linalosema msingi wa ukiri wako ndio matokeo ya maisha yako halisi. Msingi wa ukiri wako ndiyo matokeo ya maisha yako. Msingi wa ukiri wa maneno yako ndiyo matokeo ya maisha yako halisi. Unaweza kuweka hivyo kawa ina maana pia. Msingi wa ukiri wa maneno yako ndiyo matokeo ya maisha yako halisi. Msingi wa ukiri wa maneno yako ndiyo matokeo ya maisha yako halisi. Ukiandika kama unaandika kwenye diary na inapendeza zaidi. Unaweza kuandika msingi wa ukiri wa maneno yako ndiyo matokeo ya maisha yako halisi. Yesu asifiwe sana. Tutaangalia mistari kadhaa hapa, tutaenda kupisha kuomba. Maandiko nitasoma katika kitabu cha Warumi ile sura ya 10. Warumi ile sura ya 10. Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9 nitasoma na wa 10 pia. Tutaangalia mistari mingine kisha. Maandiko yanaandikwa namna hii, haya maandiko matakatifu. Kwa sababu Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko haya ni thabiti. Tukisoma mstari wa 11 anasema, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari wa 9 anasema kwa uchambuzi, anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako. Yesu asifiwe sana. Kumbe kumkiri Yesu tu kwa kinywa haitoshi. Lazima tuseme kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kumkiri Yesu tu sio jawabu la kutosha. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa, unaona, ni Bwana. Yaani ukimkiri Yesu bila kusema ni Bwana, bado kuna kasoro. Watu wengi wako tayari kumkiri Yesu lakini sio kusema Bwana. Yesu asifiwe sana. Kuna mahali pengine unaweza kuhubiri Injili kuambia kwamba watu Yesu ni Bwana na Mwokozi, wanasema Bwana yupi? Ni Bwana yupi? Ni Bwana yako wewe. Eti Bwana, Bwana, Bwana yangu mimi na Bwana. Wanaikataa. Yaani wako kimwili kwa sababu wanaona Bwana ni kama ni Bwana, Bwana wanaona Bwana ni kama wameolewa katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni Bwana wao. Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ukimkiri Yesu, kusema kwamba Yesu ni Yesu, Yesu, pasipo kusema ni Bwana, hey, bado kuna kasoro. Watu wengi wako tayari kumkiri Yesu, lakini sio kusema Bwana, lakini wanakosea. Hiyo ni kasoro. Lazima ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya kukiri hivyo, tunaona kitu gani kinatokea hapa? Na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Angalia, ukiamini kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ya kwamba Mungu alimfufua Yesu siku ya tatu katika wafu, utaokoka. Na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, utaokoka. Maana kuokoka utafanya nini? Utakombolewa kutoka kwenye ufalme wa giza, kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mauti, kutoka kwenye hali mbaya kila namna. Ukimkiri Yesu na kuamini kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha, kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, utaokoka. Maana kwamba hivi, kama Yesu alikufa hakufufuka, basi haitawezekana jambo lingine kutendeka. Nguvu hazitakuwepo za miujiza, hakuna uponyaji, hakuna kukombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Lakini kama Yesu alikufa na kufufuka, tambua kwamba bado kuna uwezekano wa kukombolewa kutoka kwenye ufalme wa giza kuja kwenye ufalme wa nuru. Kama Yesu alikufa bila kufufuka, wokovu ni kitu bure, kwa sababu hakiwezi kutokea kitu chochote kile. Hakuna kuwekwa huru. Utawekaje huru wakati wa kuweka huru hayupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mstari wa 10, maandiko matakatifu yanaandikwa namna hii: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Unarudia wokovu mara mbili, na iko zaidi ya mara mbili kwenye maandiko ya Biblia. Kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Yesu asifiwe sana. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Lazima uamini kutoka moyoni mwako kwamba ninaamini kwamba Mungu atasimama katika hili. Na kwa kinywa hukiri hata kupata haki. Lazima ukiri kwa kumwamini kwamba uliye naye ana nguvu, maana alikufa na kufufuka katika wafu. Anasema na kwa kinywa ukiri hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kinywa hicho hicho kinakiri na kupata wokovu. Kwa moyo unaamini hata kupata haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja sasa hapa. Niliposema kwamba kitu cha somo kinasema kwamba msingi wa ukili wa maneno yako ndiyo matokeo ya maisha yako halisi. Yamkini unapita kwenye jaribu fulani, ndani rohoni mwako unasikia kushinda, lakini mwili unakupa matokeo kwamba hili haliwezekani, halitawezekana, hili haliwezekani. Lakini ndani ya roho yako, roho anakushuhudia ili jambo utafanikiwa. Lakini katika ulimwengu wa mwili, picha inayotokea zaidi katika maisha unayoishi, mwili unashindana na roho Mwili unamwambia roho, roho nyamaza, mimi ndio natamka, wewe uoni, wewe roho uoni, nyamaza, wewe roho uoni, nyamaza, mimi ndio naona, kwa sababu mwili uko mwili. Mwili unamwambia roho, roho nyamaza, mimi ndio naona, tazama nazofika, hili jambo haliwezekani. Wewe roho unamtumainisha kwamba atapata fedha katika kazi hiyo, na kazi hiyo haina pesa. Angalia, naona, kwa sababu mwili unaona mazingira halisi katika ulimwengu wa mwili. Yale ya rohoni yanatoka kikwambia kwamba kuna kushinda katika, lakini ndani yako unasikia kushinda, lakini katika ulimwengu wa mwili wa nje unaona matokeo hayaendi katika ulimwengu wa roho. Unaweza kujikuta unakiri jambo kushinda, lakini ndani yako kuna kukiri kushinda, lakini katika ulimwengu wa kimwili, ulimwengu huu halisi, mwili unakataa, unakwambia unatamka kitu gani kushinda hapa? Huoni, unaona unapungua. Huoni uso unakunjamana. Unazeeka wewe eti. Unazeeka wewe. Roho inakwambia utashinda. Mume wako anakuja. Mandarabakoya sikia. Mwili unakwambia angalia, angalia, angalia. Unasema mume anakuja, anakuja wapi? Hebu chukua kioo uangalie. Unachukua kioo unakamata namna unaangalia, unasema hakika nazeeka. Huu ni uzee huu. Mwili unakwambia, unaona? Unaona? Nilikwambia unazeeka. Kwa unabishana na mimi. Roho inapiga kelele inakwambia hapana, mume wako anakuja. Lakini mwili unakwambia hapana, unazeeka. Limandorobokoria siki mandarabako. Hii ni vita katika ulimwengu wa roho, kati ya mwili na roho. Sasa roho inakulazimisha ukiri ushindi, lakini mwili unakwambia hapana, ushindi mahali hapa. Usipokuwa rohoni, unatoka nje ya roho, unakuwa mwilini. Ndio maana mabinti wengi wanasema mbona naendelea kuzeeka tu. Mume yote atakayetokea huyo huyo anaingia naye. Shetani anatafuta fursa. Binti amedanganywa na mwili, mwili unamwambia unazeeka. Akachukua kioo akajiangalia kwenye kioo akasema hakika nazeeka, wenzangu wameolewa lakini mimi bado nazeeka sasa. Sasa wakati huu akitokea yoyote, awe Muislamu, awe Mkristo, awe mlevi, huyo huyo Mungu atamgeuza. Siku hazipiti nyingi, shetani anainua watu wake. Dada, samani, ni naweza kuzungumza na wewe maneno mawili matatu? Ndiyo, zungumza. Anamweleza mambo ya kimahusiano. Binti anasema hakika huu ndio wakati wa Bwana. Na mwili unamwambia huu ndio wakati sasa, changamka, changamka, usichelewe chelewe, changamka. Binti amejitunza na hali ya ubikra wake mpaka amfikisha miaka 28 anaelekea 30. Shetani kainua mtu wake na mwili unamwambia huyu ndiye. Roho inakataa. Anasikia kabisa ndani yake, anasikia ndani yake hakuna amani. Anasema roho nyamaza tu. Kwani wewe roho nyamaza, wewe uko ndani. Huoni huku nje mimi nayopitia. Huoni nje mimi nayopitia. Haya, anachukua hatua binti, anashikamana yule kijana, inaweza kawa ni mbaba wa umri kumzidi hata miaka 4, miaka 6. Anasema hakika huyu ndiye anaingia naye kwenye mahusiano. Na mwili unamwambia sasa, ukichelewa chelewa, usipokuwa naye karibu karibu huyu, Na akiondoka ndio bye bye. Binti anasema basi niko tayari kwa lolote. Yule kijana au yule baba anamwambia sasa, ninaomba uje kwangu, tuzungumze wawili, tuyajenge haya mambo. Binti anasahau kwamba amejitunza mpaka amefikisha miaka 30. Binti amesahau kwamba aliweka agano na Mungu kwamba sintafanya tendo la ndoa pasipokuwa kwenye ndoa. Na mwili unamwambia ukichelewa chelewa ataondoka. Halo? Binti anaona kwamba ni fursa hii. Mwili unamwambia changamka, changamka. Anachukua hatua ya kutoka binti kwenda kwa yule kijana, kwenda kwa yule baba. Anajikuta ameanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Baada ya muda kadhaa, ujauzito. Majaribu yanaanzia hapa. Binti anasema kanisa likijua, wazazi wangu wakijua. Yule baba au kijana anamwambia, sasa nikwambie, katoe hela hii hapa. Yaani haoni kwamba naelekea kubaya, ninapotea huku. Mwili ulikuwa ukimwambia changamka, unaanza kumgeuka. Unaona? Hey, unaona? Huyu anaanza kuja tofauti huyu. Mabinti wengi wamejinyonga, wamekunywa sumu mabinti wengi. Wengi leo hii wanatabika. Hata katika somo hili wanalisikia, wanalia machozi. Yote ni nini? Roho ilikuwa inashindana na mwili na hawakuweza kuona kwamba Mungu anaweza akafanya njia kwa namna yote, kwamba siku moja ni sawa na siku 1000 mbele za Mungu. Msingi wa ukiri wa maneno yao kwamba mimi sintafanya tendo la ndoa bila kuwa kwenye ndoa umevurugwa, kwa sababu mwili unamwambia umri unakwenda. Yaani kuna pointi nyingi katika hali ya daraja hili. Wengine hata kwenye mikopo, roho inamwambia ingia kwenye mkopo, kopa, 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 utalipa, kopa, utalipa, hela zinakuja nyingi. Lakini roho ndani yake inamwambia usifanye tukio hili. Roho inamkataza asikope mkopo huo, lakini anasema mwili unamwambia kopa tu, angalia mazingira mwenyewe, angalia wenzako wanavyokwenda, angalia wanavyovaa wenzako, angalia jinsi wanavyokula wenzako, kopa tu, kopa tu. Akishaingia kwenye mkopo huko, mambo yanakuwa mabaya, matokeo yake yanakwenda kubaya zaidi. Siku zote roho huwa anatamka, moyo, moyo, Roho Mtakatifu uliye naye huwa anapiga kelele ndani yako kukwambia, anapiga kengele ndani yako kukwambia hapana, hili jambo si jema. Anakuja na taarifa ipi? Anakunyima amani katika jambo hilo. Kijana, baba anakuambia njoo basi tuyajenge. Unasikia amani hamna, unasikia hamu ya kula hamna. Roho Mtakatifu anakuambia usiende, hili jambo baya. Yesu asifiwe sana. Ikiwa kama unakiri ushindi katika jambo la kupata mwenzi, amini kwamba Mungu ataachilia tu na kukamilishia. Kama kuna jambo nalifanya, lazima ukiri katika hali ya kushinda, lazima utashinda. Halo? Unaposimama kuamini kwamba Kristo Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha, Mungu alimfufua katika wafu, amini kwamba lazima nguvu zilizomfufua Yesu zitakuisha katika jambo unalopitia. Inahuzunisha sana kwa kweli, mabinti wanapitia hali ngumu katika maisha. Ni lazima ukiri ushindi pasipo kuangalia unapitia wapi au wapi uko. Ikiwa unamwamini Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha, msingi wako wa ukiri wa maneno yako ndio utakupa matokeo ya maisha halisi. Ikiwa umeshaanza kuvunjika moyo na kurudi nyuma kwa ushawishi wa mwili, matokeo yatatoka tu katika mwili. Sinaona wengi Binti alikula kiapo cha kukiri kwamba Mungu, mimi sitafanya tendo la ndoa pasipokuwa kwenye ndoa. Binti anajikuta ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu au kinyume na lile tamko la ukiri wake. Matokeo ya maisha tunaona sasa hivi unakuta ana mtoto, baba hatoi hata mia. Yaani mambo ya ajabu mno. Ule ukiri hakuweza kusimama nao, akajikuta amerudi nyuma na kusikiliza mwili. Mwili nao unapiga kelele heti, mwili unapiga kelele, mwili unapiga kelele, mwili unapiga kelele eti, mwili unapiga kelele kama watu unakuta tamaa za uzinzi na waka tamaa za uasherati. Yaani mwili unamsumbua kweli. Yesu asifiwe sana. Msingi wa ukiri wa maneno yako ndiyo matokeo ya maisha yako halisi. Ikiwa unaamini kwamba katika biashara yako utasonga mbele, utafanikiwa, lazima utafanikiwa tu. Shetani atautumia mwili wako kuleta picha ya kukuonyesha kwamba angalia utafanikiwaje, angalia biashara yenyewe imezorota namna hii. Unauza 2000 kwa siku, unasema utasonga mbele. Hebu angalia, umechanganyikiwa wewe eti. Sasa mwili ndio unakuambia umechanganyikiwa eti, umelogwa, umelogwa, umelogwa wewe, umechanganyikiwa, umelogwa. Sasa ndio pa wengi wanaanza kusema kweli nimelogwa, naenda kwa waganga kuangalia ni nani anamwangia. Ikiwa kama unaamini kwamba Yesu alifufuka katika wafu na nguvu zinatenda kazi pasipo kupoa, pasipo kuzeeka, amini kwamba hata katika hilo Bwana atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokea kuvuka katika hilo pito la ndoa, pokea kuvuka katika hilo pito la biashara, pokea kuvuka katika hilo pito la mahusiano, pokea kuvuka katika hilo pito la dhambi inayokuandama. Unaona dhambi inakuotea mlangoni, mwili unapiga kelele sana kusukuma uingie kwenye mambo ya uzinzi, uasherati. Rohoni mwako unasikia amani inapotea kabisa. Yamkini mtu anakuambia nitakupa mtaji, nitakupa biashara, lengo apate mwili wako tu. Nawe uliweka agano na Mungu kwamba hutamtenda Mungu dhambi baada ya kutubu. Lengo la adui anataka kukupoteza kabisa, anakujia kuharibu mahusiano yako na Mungu. Koromo koromoko silikandari makisa. Ukiri wa maneno yako kwa Kristo uzidi kusimama na kukiri, lazima utaona matokeo ya ushindi. Kawaida mwili na roho vinashindana. Roho iko lazi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo kwenye ukiri kuna kupigana katika ulimwengu wa roho. Roho inakiri ushindi, mwili unakiri udhaifu. Unakwambia kabisa, angalia wewe roho wewe unasema tu eti roho. Wewe roho unasema tu kwa sababu uko ndani. Mimi naona huku nje eti. Mimi naona. Na wewe kwa sababu mwili unasema unaona. Ukiangalia unasema kweli huyo binti asikuja kanisani mimi sisikii raha kabisa. Na wewe uko kwenye ndoa. Roho inakwambia sio mambo mazuri haya, yafumbie macho, usifate haya mambo. Tapata hata namba yake tu ya simu. Hata watumishi wengi wanakuwa kwenye mambo machafu ya uzinzi kwa sababu ya kusikiliza mwili. Roho Mtakatifu anapiga ndani kengele, lakini anaiambia roho, wewe tulia tu ndani, wewe uoni eti mimi najionea mwenyewe. Kwa jinsi alivyo huyu, kwa namna alivyo huyu, hapana. Roho inapiga kengele, kengele inapigwa ndani na Roho Mtakatifu. Anaiambia wewe roho, tulia tu huko ndani, wewe uoni huko nje. Hatima mwisho anaingia kwenye mambo machafu. Hatima mwisho anaingia kulichafua hekalu la Mungu. Katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 16 anasema mkujua kwamba nyinyi miili yenu ni hekalu la Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. 17 anasema mtu akichafua hekalu hilo Mungu atamchafua mtu huyo, kwa sababu hekalu lenu ni takatifu, hekalu la Mungu ni takatifu. Mpendwa wa Bwana, yamkini umekuwa unakiri ushindi katika jambo lako na umeshaanza kuona majaribu yanakuja. Mwili unakuambia Wewe angalia tu. Wewe si mkopo, mkopo utaona. Usipotafuta jamaa kukuwezesha, utaona kitakachotokea, utaona kitakachotokea. Leo nakwambia tulia tu. Omba, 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 omba. Mwili unakwambia eti omba, eti omba, omba. Omba. Omba, omba, omba nini? Unaomba nini? Unadhani Mungu wako huyo atakuletea msaada na hayo unayopitia? Angalia. Hamna anayekuja kukusaidia sasa hivi. Ni huyo tu mwanaume anayekuja, ameahidi kukujengea nyumba, kununulia gari, kufungulia biashara. Ni fursa hiyo. Leo inakwambia hapana. Hapana, omba, omba. Wengi wameangamia kwenye njia mbaya, lakini Mungu alisema nao kabisa. Nakwambia ukweli wa wazi, kwa sababu mimi ninamtumikia Mungu na Mungu amenipa neema kuyatambua baadhi ya mambo ya rohoni, sio yote, ni baadhi. Watu wengi wameingia kwenye majaribu, lakini Mungu alisema nao. Binti anang'ana kuingia kwenye ndoa, Mungu amekataa kabisa. Anasikia ndani yake anaota ndoto yule mwanaume mara anamkimbiza na panga, yule mwanaume mara anamtemea mate, yule mwanaume mara anampiga vibao, hata hajaolewa. Shetani shindwa, shinda shetani, shinda shetani. Mahusiano yangu yana vita, adui ataka yafanikishe, adui ataka yafanikishe, nampinga kwa kweli, naingia kufunga, nafunga siku 20. Mungu anamwambia kabisa kwenye ndoto, binti yangu, huyu mume siye, sio mpangilio wangu. Anaonyesha anakimbizwa na panga na huyo mwanaume, anamtemea mate, anampiga vibao, anasema shetani anaingilia mahusiano yangu, hii ni vita katika mahusiano yangu, tena anaweza kuwa ni ndugu yangu, ndugu zangu. Kumbe Mungu anamwambia hapa sio sahihi. Anang'ang'ana, anang'ang'ana, we anaingia. Mwisho wa siku yale mahusiano hayafiki popote pale. Mpalangano wa ajabu. Maana unasikia mume amchoma kisu mke wake, mume amchinja mke wake, mume amchoma moto mke wake kwa mkaa mpaka kuisha. Lakini hatuchimbi kuangalia kwamba Mungu je, kusema na hawa watu. Lakini mimi nakwambia wewe, kubali, kataa. Mungu amesema na wewe kabisa kwenye hilo jambo kabla hujaliingia, kabla hujakopa, kabla hujaingia kwenye mahusiano, ulimwambia nini Mungu? Na hiyo ndiyo shida. Lakini hata kama hujamwambia Mungu, Mungu alisema na wewe. Unajua hata kama tujiomba Mungu anasema na sisi kutuepusha kwenye mambo mabaya. Unaingia kwenye ndoa, unamwambia nini Mungu kusudi ya ile ndoa? Unaenda kukopa, unamwambia nini kuhusu mkopo ule Mungu? Unamwambia Mungu kusudi la kukopa huko ni nini Mungu? Kusudi la safari hii ni nini Mungu? Haya mahusiano kuna kusudi gani kwenye mahusiano haya? Sasa wewe Mungu anakusemesha. Unaota ndoto, unaona ule mke, unaenda ule mchumba unaenda kumchumbia yule binti. Amevaa nguo nusu uchi. Ni vita tu hii naona. Shetani analetea picha mbaya ili nimuone kama hafai. Mungu anakuambia huyu mtu huyu yuko kidunia zaidi, yuko kimaslahi zaidi. Atabadilika tu. Akishaingia kwa Yesu atabadilika tu. Wewe mtu haokolewi kwa mtu. Wokovu hauchukuliwi kwa mtu kuliko kwa mtu. Wokovu ni neema. Sasa Mungu anakuonesha yule binti amevaa kinguo kifupi. Mungu anakuonesha yule binti anajisaidia hadharani au anaoga hadharani kwenye ndoto. Mungu anakuonyesha yule binti amefunga kitu, inaweza kuwa kiunoni au mguuni. Mungu anakuonesha yule binti amefunga mkono namna hii, ameshikilia fedha, unaweza kuona ameshikilia fedha. Mungu anakuonyesha yule binti ameshikilia kisu. Mungu anakuonyesha yule binti anaongea sana, anatukana. Unasema shetani anaiandama sana mahusiano yangu, mimi nitamuoa tu binti huyu. Ni kweli utamuoa, Mungu ataruhusu umuoe, lakini unaingia kwenye ndoa, ndoa inakuwa ni ndoa ya kasheshe. Halo, yeye ni uzinzi ni wake, matendo machafu ni yake, Matukano ni yake. Alafu mmoja uniambia mtumishi, napitia pito la ndoa. Mimi huwa siwaambiagi watu kwamba ni kwa nini unapitia. Namwambia tu wakati mwingine nanyamaza, tunaingia naomba rehema tu. Lakini wazi Mungu alikusemesha kabisa. Na wewe ni shahidi. Nadhani kwamba unasikiliza hili somo kuna vitu unajifunza naelewa. Kuna jambo Mungu alikuonyesha kwenye ndoto kabla hujaliingia. Unaenda tarajia kwenda kukopa mkopo, unashangaa unaota ndoto. Umepoteza kila kitu. Unatarajia kwenda kukopa mkopo, kabla hujaenda kukopa unaota ndoto umevaa nguo chakavu. Mungu anakuambia vunja kwanza hizi roho za ufukara. Vunja roho za umaskini wa kulisi. Sasa Mungu anakuambia kabla hujakopa vunja roho za umaskini wa kulisi. Sasa wewe unasema kwa kweli Mungu anataka kunitoa kwenye umaskini. Nimeota tu nimevaa nguo chakavu, nakati naenda kuchukua mkopo kesho kutwa. Mungu ananitoa kwenye roho za umaskini. Unachukua ule mkopo, hakuna unalofanya, unaanzisha biashara hii inakufa, hii inakufa, hii inakufa. Unasema ni nini ile? Kumbe Mungu alikuwa ananiambia vunja kwanza roho za umaskini. Kabla hujakopa mkopo unashangaa unaota ndoto, unaona ni ajali. Ndugu yako amepata ajali, unaota ndugu yako amekufa. Mungu anakuambia funga kwanza maroho ya mauti kwenye uchumi, kwenye familia. Unaweza kutokea mauti, inaweza kutokea mauti ikafanya zile pesa ikafanya nini? Ukazitumia nje ya kusudi. Sasa wewe huelewi. Lakini mimi namshukuru Mungu kwa sababu tu hii kalama ya kufasiri ndoto si kwa akili zangu, ni Mungu amenipa kwa kusudi. Lakini wazi nimekuja kutambua kwamba Mungu anasema na watu mapema, lakini sema hawajui wengine, wengine wanajua lakini wanang'aniza. Hatimaye wanaenda kukutana mambo mabaya mno. Nakwambia na kuthibitishia na neno hili. Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Mungu anasema hivi, maana ninajua kusudi na ujua mpango niliopanga kwa kila mmoja. Anasema kusudi alilopanga kwa kila mmoja sio baya bali ni jema, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Sasa uniambie, mpango wa Mungu ni mbaya kwa sababu unapitia, ameleta mabaya, amekuletea mume ili akuue, akuchinje. Au anasema Bwana ametoa, Bwana alitoa, Bwana ametoa. Mpendwa wa Bwana, haya mambo ya rohoni Mungu akupe neema kuyatambua. Lakini Mungu anasema na watu mapema sana. Mimi nasema kweli, nakwambia hata wewe. Nadhani hapa ili somo unajifunza. Kuna vitu Mungu alikusemesha katika ndoto kabla hujaviingia, lakini hukuvitekeleza. Kwa hiyo inapaswa ufanye nini? Uombe rehema. Unapitia kwenye ndoa ya mapito ya ajabu. Mume anakutesa, mke anakufanyia vibaya, Biashara inakusumbua. Ingia kwenye maombi ya rehema. Kuna mistari ya kusimama na maombi ya rehema. Mungu anafungua, anakurehemu. Ibrahim alimsikiliza Sarai kwa ajili. Walipofarakana akamwambia Mungu, Mungu akamwambia ulimsikiliza mwanzo mke wako, msikilize tena mke wako. Mshirikishe Mungu mambo yako kabla hujayaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuangalie hapo, tumalize na Danieli sura ya 3 ili tuingie kwenye maombi. Danieli sura ya 3 ule mstari kuanzia mstari wa tuangalie hapa ukiri wa hawa watumishi wa Mungu, ukiri wa maneno yao kwa imani katika hali ya magumu yaliyokuwa magumu ya ajabu. Danieli sura ya 3, tufungue Danieli. Danieli sura ya 3. Nataka nipate hapa. Na nitafute pointi nzuri ya kuanzia. Yes, kuanzia mstari wa 10 na wa 15, ili nitasoma tu 15, sitaichambua ili uweze kupata picha kwamba kitu gani walikuwa wamesimama nacho watumishi wa Mungu, wakakiri kwa imani, wakakiri kwa imani na matokeo wakayaishi katika ulimwengu wa mwili. Mwili ulikuwa unawaambia kina Shadrach, Meshach na Abednego. Mwili unawaambia mmekwisha. Tanuru ndio hilo limewashwa moto, mnaingia kule mmekwisha. Lakini roho inawaambia tulieni, mliye naye atawatetea. Na wao kaisikiliza roho, akusikiliza mwili.
Anasema 15, basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapo isikia sauti ya panda, filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ile iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Angalia, mwili unawaambia ni Mungu yupi huyo atawaokoa? Abuduni hiyo sanamu, abuduni hiyo Mungu mwingine. Shadraki, Meshaki na Abednego wakakataa. Mstari wa 15, 16. Ndipo Shadraki na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Mstari wa 17. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Mstari wa 18. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Angalia, mfalme Nebukadneza amesimamisha sanamu, anasema watu waiabudu. Nebukadneza amesimamisha, anasema asiyeiabudu sanamu, ikachochewa tanuru mara saba, moto wa namna ya ajabu. Tukisoma kuanzia kule juu kuteremka hapa chini, waliowakamata wakawatupa kwenye tanuru waliungua wakafa, lakini wao walitupa kwenye tanuru ile wakatoka wazima, hata moshi hamna. Namna unavyomkiri Yesu kwamba ndiye Bwana Mwokozi wa maisha, kwamba Yesu alifufuka katika wafu, amini kwamba Mungu atakuvusha katika mambo yako. Shadraki, Meshaki, Abednego wanamwambia mfalme, hatutaabudu hiyo, tunakiri kwa imani tukiamini kwamba yeye aliyeumba mbingu na nchi, yeye Mungu aliye Bwana wetu atatuokoa na mikono yako, atatutoa mikononi mwako, atatuokoa na muwako wa moto. Na waliokolewa. Yesu asifiwe sana. Tukisoma kuteremka chini hapa, walitoka kwenye tanuru ile, hata moshi hakuna ulivyoungua, hata nywele hazijaungua. Mpendo wa Bwana, kuna ushindi katika jambo unalopitia. Sijajua unapita wapi katika wakati huu, lakini nakwambia kuna ushindi katika jambo unalopitia. Kuna kufanikiwa katika jambo unalopitia. Kuna maendeleo mbele. Yamkini unaona kwamba hamna njia tena, hakuna tena mtaji, hamna tena namna. Mtazame yeye aliyekufa msalabani, akafa na kufufuka. Anaweza kufufua njia nyingine ambayo usiweza kuizania. Hufanya njia pasipokuwa na njia. Alifungua bahari ya Shamu, bahari ambapo wanaweza kusema hakika hapa tunakufa. Uwi, uwi, makaburi jamani, nani atachimba kaburi la mwenzake jamani? Ona kule kwa hamna makaburi kweli jamani, tunakufa hapa jamani. Uwi, yale masamaki au kushatatula jamani, nani atatuzika? Lakini Mungu akafanya njia pasipokuwa na njia. Yamkini umefikia hata kukata tamaa kabisa katika jambo fulani. Yamkini ni ndoa, yamkini ni biashara, yamkini ni kazi. Nataka nikwambie kwamba kuna uwezo katika Kristo Yesu. Kuna yeye atendaye alikubali kufa msalabani akapigwa. Katika Isaya 53 mstari wa 4 na 5, kuanzia wa 3, wa 4, wa 5. Unaona orodha hapo Yesu jinsi alivyochukua dhambi na makosa yetu akafa msalabani. Na kwa kupigwa kwa Kristo Yesu sisi tumepona. Isaya 53 mstari wa 5. Mimi nakwambia kwamba Mungu anaweza kutokeza njia mahali pasipokuwa na njia. Anasema siku moja ni sawa na siku elfu, siku elfu ni sawa na siku moja. Bwana akautokezee njia mahali pasipokuwa na njia. Tunakwenda kuomba ili Bwana akaachilie neema katika wakati huu. Nataka nikutie moyo nikwambie kitu kimoja. Endelea kumkiri Yesu kwa imani. Mwili unakuambia kwamba haiwezekani jambo hili. Endelea kuisikiliza roho, maana roho iko lazi, mwili ni dhaifu. Yesu asifiwe sana. Tukaombe Bwana akaachilie neema na mkono wa Mungu asibitike. Bwana akatende yaliyo makuu, Bwana akafanye maajabu. Na wema wa Bwana, fadhili za Mungu ikizidi kuwa nawe. Tuombe. Fungua moyo wako sasa na imani umejifunza kitu. Natamani tungeenda kwa kina zaidi sana kwa sababu ya muda inakuwa si sawa. Natamani kwenda zaidi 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 zaidi. Kitu tunaangalia kwa habari ya balance na tuenende pamoja pia na wakati. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante Yesu kwa rehema zako na fadhili zako, Mungu uliye mkombozi. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya pamoja umetuzika pamoja hata katika wakati tumekuwa pamoja. Baba, nakushukuru Jehova. Tazama mtoto wako amesikia hili somo Bwana, na mimi naomba Mungu abadilishe maisha yake, abadilishe mwelekeo wake Baba. Amesikia Mungu, huenda kuna mahali ulisema naye hakusikiliza.
Katika ndoto mara ya kwanza, ya pili, ya tatu hakujali. Bwana hata amemkuta mabaya yaliyomfika sasa, lakini na imani kwamba Mungu wewe ni mwingi wa rehema. Umesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 sema tubuni basi mrejee dhambi zenu zifutwe pate kuja nyakati za kuburudishwa. Umesema tubuni basi ili mrejee dhambi zenu zipate kufutwa zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Najua kwamba Bwana anapokurudi katika rehema na toba, Mungu utamsikia na kumrejesha katika mikono yako tena. Baba, nakusihi Mungu na kuomba katika wakati huu, Mungu amesikia neno lako mtumishi huyu Baba, na achilia nguvu zako Bwana hivyo wakati huu Bwana ukamguse Roho Mtakatifu, gusa maisha, gusa ndoa yake, gusa mapito, gusa kila anachokipitia katika wakati huu. Muinue katika ajili anahitaji Bwana katika wakati huu, muinue katika mahusiano yake Bwana, muinue Baba. Uende amkini kuna milango ya dhambi kwa kutaka kumfungukia. Ninaona kabisa katika ulimwengu kwamba kuna mlango ambao wa dhambi unamhoteli umfungukia aingie umeze, kama jinsi ulivyowameza wengine wakapoteza ajira, wakapoteza maisha, wakapoteza mahusiano, wakapoteza vitu vingi katika hali ya maisha haya. Baba, nakusihi achilia neema na nguvu Bwana akapate kuona mkono wako katika hali ya namna ya ajabu. Mfungulie mlango katika biashara, katika kazi Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti. Nami ninaamuru moto upite katika mwili wako, kila vifungo vilivyoshia vikuachie katika damu ya Yesu Kristo. Mungu mwaminifu, Mungu mkombozi, ninabomoa na kuharibu kila kazi ya shetani, mipango ya adui kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu ninavunja mikataba yote ya nguvu za giza. Mungu, huenda ulisema naye kwa habari ya safari hiyo asiende, bado nataka kumfanyia njia mahali pengine, lakini hakutii. Baba, ninaomba umrehemu na kumtakasa kwa mkono wako na nguvu zako. Baba, umtakase na kumrejesha katika njia yako katika jina la Yesu wa Nazareti. Natuma moto wa Roho Mtakatifu kwenye mwili wako, pando lote sio la Mungu ndani ya mwili wako litoke, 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 litoke. Agano lote liingie ndani ya mwili wako kupitia ndoto, kula vyakula katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, toka kwa damu ya Yesu. Liachie mwili wako. Hiyo homa, hiyo homa, hiyo homa, hayo magonjwa ya kigeni, ninaamuru moto katika mwili wako. Kila pando sio la Mungu ndani yako likatoke kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ugonjwa, wewe ugonjwa, wewe ugonjwa, pepo la umaskini, pepo la umaskini, pepo uvimbe, pepo kansa, pepo ukimwi, toka kwa damu ya Yesu. Achia maisha ya mtu huyu, achia nafsi yake, achia tumbo lake, achia miguu yake, achia mifupa yake, achia mfumo wa damu, achia mfumo wa fahamu, achia mfumo wa takamwili kwa jina la Yesu. Achia mwili wake, achia mwili wake. Ninaamuru uzima katika mwili wake, afya ikasengamae, afya ikasimame katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakukomboa huko alikoshikiliwa katika ulimwengu wa roho, ulikoshikiliwa katika ulimwengu wa roho. Nguvu ya Mungu inatembea ndani yako. Ramakoro mosikiria manda lekekeria makazo mandelema rikoria makasi manda ikara. Pale ulipopungua, pale uliposhuka, pale uliposhindwa kukiri kwa ushindi, ukaanguka katika jambo baya, shetani kapata mlango wa kukushambulia, akaleta mwenzi asiye sahihi na anakutesa na katika wakati huu. Mungu akaachilie msaada katika hilo jambo unalopitia, katika hiyo hali unapitia biashara. Mungu alikuwa anakuambia kwamba usikope, usikope. Leo unasikia amani inakosekana moyoni mwako kukopa, lakini mwili unakuambia kopa kwa sababu hali ni mbaya. Kwa hiyo ni mkopo, lakini mkopo unakupa shida. Baba akafungue njia ya kuweza kukamilisha hilo jambo, kulilipa na kufanikiwa, moyo wako kupata kutulia. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mungu akakuinulie msaada kwa namna moja au namna nyingine kukamilisha hilo jambo au kulimaliza kabisa katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akayafute madeni yote ya dhambi na uovu ambao ulikuwa umepata kupatikana kwako katika damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu kanena juu yako Bwana, kaachilie neema na mkono wake kwa juu ya kutenda makuu na maajabu na kutenga mbali na giza na kuweka nuruni. Ugonjwa uliokushikilia, maradhi uliyopata ya kutoke kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya hofu na mashaka ikutoke kwa jina la Yesu na kuweka huru mikononi mwa Bwana, wewe na familia yako na uzao wako kwa damu ya Yesu Kristo. Uzima kwa ndani yako. Mungu athibitika kwako akapende kutenda makuu na maajabu. Kwa muone Mungu akifanya miujiza mingi. Mungu akubariki na Mungu akawe nawe. Haleluya, haleluya. Kwa nami mtumishi Peter H Mansy. Namshukuru Yesu kwa sababu najua kwamba umejifunza. Tumeomba kwa uchache tu, lakini na imani kwamba kuna kitu umekipata. Yamkini kuna jambo la kunisikitisha katika maombi, yamkini ni pito, yamkini ni ushauri, eh? Waweza kunijulisha ukiona amani moyoni mwako. Ukisikia amani nijulishe. Mimi nataka mtu anayesikia amani. Sitaki kumforce mtu au kumlazimisha, kwa sababu najua mtu anamfunguliwa na Mungu kwa wakati na uliokubaliwa. Wakati uliokubaliwa na Mungu, Mungu anafungua. Na pia Yesu aliwaponya wengine kwa na haja ya kuponywa. Na itafuta amani sana ndani yako. Ukisikia amani kunishirikisha jambo lako, nishirikishe kupitia namba hii. Tutaomba na Mungu ataachilia neema, atafungua mlango, atakuonekania na kukuvusha katika hali unayopitia. Namba ya simu ni hii 0769 144 366. Yamkini kuna mgonjwa, yamkini kuna mgonjwa wa magonjwa. Nikisema mgonjwa wa magonjwa, magonjwa yaliyokuwa sugu, yaliyoshindikana, mpe namba hiyo, tuwasiliane na Bwana, atamfungua kwa lengo la kumtukuza yeye. Yote atakutenda kwako Bwana, sifa na utukufu mrudishie yeye. Amina.